Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Hii ni clip ningependa wale ambao kwamba watakuwa wakiwafuatilia watanabahishe na wenzao, maana kuna masala yamekariri kuhusu Mwenyezi Mungu amjazi kheri yule alotoa maoni kuwa kesho iwe ni global fasting, siku ya ulimwengu tufunge kwa nia ya kumlilia Mola wetu asa kwa ibada anayoipenda ya swaumu, aturahamu kwa hili janga lilotufikia. Suala lilo ambao kwamba huulizwa mimi na nina shaka kuna na wenzangu wataulizwa wengi sana. Je, yafaa kesho watu wafunge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atuondoe kwenye janga kama hili? Kuna kila mmoja atajibu kwa ujuzi wake ule ambao kwamba Mungu amemwafikia. Lakini mimi ningependa kabla kutojibu kutanguliza baadhi ya hizi aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Hajj aya ya 77, ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am yatuelezea falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Sadaqallahu al-azim. Hizi ni aya mbili nimezipenda kuzitanguliza ili iwe ni ufunguzi katika majibu yangu, nisiwe nitajibu yafaa au haifai. Kabla ya kujibu yafaa au haifai, ni kuelezee maana ya hizi aya. Aya ya kwanza iliyokuwa kwenye Suratul Hajj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahutubu, anazungumza na wale waliomuamini yeye, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mliomuamini. Khalas, tuna imani. Maana ya kuwa tuna imani ni kwamba twaswali. Maana ya kuwa na imani ni kwamba twaswali itakiwavo. Maana kuwa tuna imani twatoa zaka itakiwavo. Maana kuwa tuna imani twafunga tutakiwavo. Maana kuwa tuna imani ni kwamba twamuogopa Mwenyezi Mungu itakiwavo. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya ayyuhalladhina amanu? Ni kwa maana kwamba kuna ujumbe muhimu baada ya kuwa nyinyi mwaona muyafanyao ya imani yote mko nayo, msitosheke, bali kuna na haya irka'u wasjudu. Haya yote mawili katika swala, yani pendeni kuzidisha kurukuu, pendeni kuzidisha kusujudu. Hakutosheka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea maelezo kama haya, kisha akatuambia waabudu rabbakum, na mumwabudu Mola wenu. Huwaje mtu akawa na imani na hamumwabudu? Manake kuna ibada ya kuzidisha imani, kuna ibada ya kuthibitisha imani, kuna ibada ya kuifanya ile ibada ikite, sizo hizi mlioelezewa. Waf'alul khaira, fanyeni mambo ya kheri ambayo kwamba lolote mtaliona hili ni kheri, halipingani na sharia, hili ni zuri, halipingani na sharia, fanyeni, milango wazi. Mtakapokuwa mtafanya kheri ambayo kwamba sio ile mlioelezewa tu katika sharia, bali ni mambo ambayo kwamba kwenye sharia yalikuwa hayako, ya kuweka vitengo vya kusimamia mayatima, vitengo vya kusimamia wajane, vitengo vya kuhifadhisha Qur'ani, vitengo vya kuweka madarasa, vitengo vya kusomesha university za Kiislamu, vitengo vya tiba, vitengo vya misaada tofauti tofauti. Wafalul khaira, mkifanya mambo kama hayo, la'allakum tuflihun, ni hakika natija tuflihun, mutafaulu katika maisha yenu, mutafaulu katika uhai wenu, mutafaulu kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aya ya kwanza. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea kwamba wakati watu wanapopatikana na janga, Wakati watu wanapopatikana na matatizo, falaula idh jaahum basuna, je, haikuwa kwa wao wakati itakapokuwa imewailia wao, imewashukia wao janga letu, adhabu yetu, tadharau ay tadhallalu, walimnyenyekea Mwenyezi Mungu. Na hapo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza aelezea kwamba matatizo hupata kwa wingi, haupati mmoja mmoja, na ni kama ni dalili kwamba mkipatikana kwa wingi na nyinyi pia asinyenyekee mmoja, nyenyekeani kwa wingi. Asifanye ibada mtu mmoja peke yake, fanyani ibada kwa wingi. Kwa hiyo kama twashirikiana katika tatizo, tushirikiane katika kumlilia, asifanye mtu mmoja, asifanye mtu fulani. Hapa tushapata mwongozo. Ikiwa tatizo limehusu jamii, tujitahidi na wakati wa kulitatua tuweni kwa sote, madamu lile tatizo la tuhusu sote. Suala ya kuwa je, yafaa hii kufunga kesho kwa nia, tufunge sote Waislamu kwa nia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutoe katika janga kama hili, bila shaka tutapata jibu ndiyo yafaa. Kwa nini yafaa? Kwa kaida ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea saumu ambazo kwamba hazifai kufungwa moja kwa moja. Tusifunge siku ya shaka mwezi 30 wa Shabani, ambao kwamba wengine wasema umeonekana na haijulikani anayesema ni yupi, kwa sababu habari haina mwelekeo ni nani anayoisema. Husemwa tu idha tuhudditha bi ru'yati lhilali, hunenekana, yasemekana, usikia mwezi umeonekana, alouona au sikia tu, haifai kufunga siku hiyo. Kadhalika ametukataza tusifunge siku ya Idi ya mfungo kwanza na siku ya Idi ya mfungo tatu. Hizi ni saumu ambazo kwamba zimekatazwa. Kadhalika na siku tatu za ayamu tashriq, ile mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13 wa mfungo tatu haifai kufunga, sawa aliyoko Mina, sawa ambaye hako Mina. Ni siku ambazo kwamba ni ayamu aklin wa shurbi, hizi zimetajwa. Kadhalika tumekatazwa kuhusisha, na hapa ndipo mahala pazito, kuhusisha Ijumaa kwa ibada kama Ijumaa, kufunga Ijumaa peke yake kwamba ni Ijumaa. Kuna tofauti, mimi nafunga Ijumaa ni Arafa, kuna tofauti, mimi nafunga Ijumaa ni kulipa deni. Hii hatukukatazwa. Ilokatazwa ni kufunga Ijumaa kama Ijumaa peke yake. Kwa nini wafunga leo? Ah, mimi nafunga leo ni Ijumaa. Haifai. Kadhalika kuifunga Jumamosi peke yake kama Jumamosi, lakini walipa, imeafiki Ashura, imeafiki Tasua, imeafiki ni Arafa. Wafaa kuifunga kwa lengo lingine, hufai kuifunga kwamba ni siku ya Jumamosi, kuihusisha. Hakuna takhsusi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alotukataza tusihusishe. Kivipi maana yake? Na kusudia nini? Ehe. Mathalan, Jumapili haikutajwa kwamba haifai kufunga. Mimi nakawa sina ofu yangu ila Jumapili, ikawa mimi nataka kufunga Jumapili tu. Je, ni haramu? La, si haramu. Lakini itakuwa ni haramu ukisema haifai kufunga ila Jumapili. Hapo tutakwambia tupe dalili. Lakini la, mimi mwenyewe nimechagua siku yangu ya kufunga ni Jumapili tu, si haramu. Mimi nimechagua siku yangu ya kufunga ni Jumanne tu, ndo niko ofu, si haramu. Mimi nimechagua siku yangu ya kufunga ni Jumatano tu, si haramu. Kwa hiyo uharamu ni kufunga Jumamosi peke yake na Ijumaa peke yake, zisokuwa hizi si haramu. Na kuhusisha kulokuwa haramu, tutukue kaida muhimu sana, maana kila siku utasikia haifai, haifai, haifai kuhusisha nisfu Shabani, haifai kuhusisha Rajabu, haifai kuhusisha. Wakati nikisema ni sunna kufunga siku ya Rajabu, Natakiwa niwe na dalili. Lakini la, mimi nimepanga kufunga siku fulani bila ya kunena kwamba yafaa kufunga siku hii tu, haifai kufunga siku nyingine, hapo si makosa. Kuhusisha kule kwa haramu ni kunena sisi kesho twafunga na haifai kufunga siku nyingine, hapo tutaambia tunataka dalili. Lakini la, sisi tumetaua kesho, tumechagua kesho ni siku ya kufunga bila kusema kwamba haifai kufunga siku nyingine. Hii haitwi ni takhsis. Takhsis ni kuhusisha kitu na ikawa pengine hakitofaa. Na nitakupa mimi dalili ya kuwa kila shekhe atakaye kusema haifai anao mambo ameyahusisha na hana nasi. Utakuta kama mimi Izzuddin nina darasa kila Jumanne magharibi, Jumatano sina. Nina darasa kila Alhamisi magharibi, nina darasa kila Ijumaa magharibi, Jumamosi sina, Jumapili sina, Jumatatu sina. Kuna nasi gani iliyoniambia mimi yafaa kufanya darasa siku tatu, siku nyingine haifai? Hakuna. Lakini mimi nimetagua nafasi yangu ni Jumanne na Alhamisi na Ijumaa, na sikusema kwamba siku nyingine haifai. Utakuta kuna watu wao watasema haifai na yeye ana darasa siku yake maalumu. Ameitoa wapi nafsi ya kufanya darasa? Kwa mfano, kuna watu huja wakafanya darasa Lamu siku ya Ijumaa tu. Kuna watu huja kutoka Lamu wakaja Mombasa wakafanya darasa Jumamosi tu, au kuja sehemu watoka sehemu wakaja kufanya darasa Jumamosi na Jumapili tu. Wameitoa wapi nafsi ya kuonesha hapa pafaa kufanywa darasa, kwamba hadithi imekuja yafaa? Hatuwezi kusema hiyo ni kula muhdathatin bid'a. Huko ni kuzua katika sharia kwamba wewe umehusisha siku fulani, siku fulani tu ya darasa. Darasa ni khairi, lakini kwa nini uhusishe siku fulani? Ni nafasi yako. Kadhalika mimi nimeona nafasi yangu ni kufunga ni Alhamisi. Tumeonelea tunyenyekee Mwenyezi Mungu kama alivyosema, falaula idh jaahum basuna, lao hawakuwa wao wakati itakapokuwajia wao tatizo, tadharau, wanyenyekee. Kwa hiyo Alhamisi tufunge kwamba ni sunna ya Alhamisi na tutie nia. Hatukusema haifai kwa mtu mwingine. Mungu amjazi kheri huyo aliotoa fikra kama hini. Yafaa, yafaa, yafaa. Na si kila asemao haifai yafaa kusikilizwa. Tusiwe kama ule msemo wa wenye nahau watuambia, idha qalat hudhami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hudhami. Kuna watu wengine wapenda wao kujifanya ni hoyo mwanamke hudhami, na wengine wapenda kujulikana kila kitu kukataza. Sasa ukikataza watu kufunga, Mwenyezi Mungu atuambia tadharau, wamenyenyekea. Watakaonyenyekea kwa nini? Buzi watie ngoma tarabu. Kiwa hawatonyenyekea kwa swaumu, wanyenyekea kwa jambo gani? Huku nkuhusisha, huku ni kuzua, au kusema twaogopea kutozua katika dini. Kwanza tunataka tuelewe kaida, adalilu idha tataraka ilayhi alihtimalu saqata bihi alistidlal. Dalili yoyote ikiwa kuna uwezekano hufai kuitolea dalili. Nani alikwambia kuna uwezekano itakuwa kila siku watu wakifunga kwa ajili ya kutaliwa tatizo la corona? Ikiwa corona itadumu na sisi tutadumu katika saumu, lakini insha Allah iwe ndio mwisho wake wa kuondoka. Kwa hiyo angalia zile sababu, angalia ile namna, kisha ndio utoe hukumu. Situkue tu hadithi kwamba man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzua. Kuzua jambo gani? Sisi tumezua madarasa, sisi tumezua mtu kwenda kusomea awe majisteri sijui nini si nini sijui nini, yalikuweko haya. Nena lao ingekuwa haya jambo, maswahaba wamepatikana na majanga tofauti tofauti, mbona hawakufanya? Maswahaba walisoma kwa Mtume, mbona hawakuwa maprofesa wakawa na certificate za kuitwa mtu aitwe profesa, mtu aitwe sijui doktor, mtu sijui aitwe shekhe, mtu sijui mbona sisi twaitwa tuwafuata maswahaba kwa mengine tu? Mbona mtu akiitwa profesa fulani hasemi a lau kana khairan la sabakuna ile, ingekuwa kuitwa profesa, ingekuwa kuitwa doktor ni bora, basi maswahaba pia wangeitwa. Mbona hatukatai hilo?
Tuweni makini jamanini, si kila jambo la kupingwa, si kila jambo la kukatazwa, na si kila asemao afaa kufuatwa tu. Tuangalie zile huja amezijengea kwa wapi. Man ahdatha fi amrina, mwenye kuzua, fi amrina hadha ma laysa minhu, ambalo si katika hili. Manake wako watakao kuzua ma huwa minhu, kuzushwa jambo ambalo kwamba asli yake ni sharia. Mwenyezi Mungu atuambia tadharra'u, hao waliopatikana na matatizo walimnyenyekea Mola wao, walimlilia Mola wao, walimrudia Mola wao. Hakuna jambo zuri la kumrudia Mwenyezi Mungu kama alivyosema yeye katika hadithi al-Qudsi, ma taqarraba ilayya abdun bimithli ma aftaradtu ilayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ni kwa kutekeleza faradhi, kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kufanya sunna. Na hakuna ibada Mwenyezi Mungu aliyoihusisha ni yake yeye kama saumu. Fasaumu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu na mimi ndo mwenye kuilipa. Sasa ikiwa watu hatajikurubisha kwa saumu, wajikurubisha kwa nini? Watoke na simbaropa? Subhanallah jamanini, si kila kitu chafaa kupingwa, si kila kitu chafaa kukataliwa. Tuangalie ni vitu gani ambao kwamba sisi tutaweza kuvikataa. Nashangaa mimi watu wanitumia message wanaambia, ustadhi, tumekatazwa kesho hatufai kufunga. Na nani? Wahi gani umeteremka? Katika sharia sisi tumeambiwa waf'alul khaira, jambo lolote madamu ni khairi fanyeni. Kufunga ni khairi, ni shari? Kufunga ni khairi. Angalia katika sual wa jawabu ya Saudia, kuna kijana alimuuliza shekhe, sijui ni bin Uthaymeen au ni Shekhe Abdul Aziz bin Bazi au ni Sheikh Muhammad Saleh Fauzan au hawa mashekhe wa Saudia watumiao katika sual jawabu, ingia uangalie. Poleni kwa haya nitakao kueleza, lakini nataka istishhadi hapa kuonesha. Huyu kijana alimwambia Sheikh, mimi nina matatizo ya kufanya istimna, masturbation. Sasa na mimi silifanyi hili ila kwa wiki siku moja, nao Jumamosi. Siku hii ya Jumamosi, kwa sababu mimi siko kazini, huwa niko na faragha, basi hunipelekea ile faragha, yani niko na free, huwa niko nyumbani, ndio nikafanya kitendo kama hichi. Je, naweza kufunga Jumamosi kwa ajili ya kujikataza na jambo kama hili? Shekhe akamwambia haifai kufunga mtu kuihusisha Jumamosi kwa kufunga, lakini ikiwa ni swaumu itakuwa ndio wasaili ya wewe kujikataza na hili chafu, fala basa bihi. Sasa nasi yatuambia usifunge, usihusishe Jumamosi, lakini shekhe ameweza kumpa kwa kutunga maslahi ya kutofanya masia, afanye nini? Afunge kwa kujizuilia na masia. Leo wewe waja tukataza, na nafikiri kama sitokosea ningesoma kidogo, kuna hii fatwa ambayo imetoka, fatwa ya 15,000 na 1,581,000 na milioni moja, na fatwa yenyewe yani kwa rakmu ya 15 81 83, yani 15 81 83. Ilitolewa hii ni katika mwaka wa 2011 mwezi wa 6 tarehe 8. Fatwa yenyewe kwamba asema asual yastadillu kathiru min yani wengi hutoa dalili katika mutashaddidina kwamba haifai kufanya mambo mingi madamu Mtume swalla sallam hakuyafanya wala masahaba. Asema Sheikh Al-Allama As-Sayyid Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari, huyo ametunga kitabu akiita Husnu Tafahumi wa Darak li Mas'alati Tark. Masala Mtume hakufanya, je, ni hoja kwamba hatufai kufanya? Kuna kitabu hichi kizuri sana kwa wale wasomi wakisome cha huyu bwana ambaye kwamba ni Sayyid Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari. Asema laqad ittafaqa ulamau almuslimina salafan wa khalafa, wameyafikiana wanazuoni wa Kiislamu Walotangulia na walokuja baadaye, sharqan wa gharba, wa mashariki na magharibi, ala anna tarki laysa maslakan lilistidlali bimufradihi. Hakuna huja ya kuwa mtume hakufanya basi moja kwa moja. Mtume alifanya, mtume alikuwa na majanga, aliamrisha maswahaba kufunga. Hii haina peke yake kuwa hii ndio itakuwa dalili, haifai. Kuwa tu mtume hakufanya basi haifai. Na hii ni itifaki ya wanazuoni. Sijui wewe umeitoa wapi. Sasa dalili yao ni nini? Asema fakana maslakuhum liithbati hukmin shar'iyyi bilwujubi au an-nadbi au al-ibaha au al-karaha au al-hurma huwa wurudu an-nass min al-Quran wa wurudu an-nass min as-sunna au al-ijma' ala al-hukm au al-qiyas. Wao sasa wabuni hoja siku zote, hawaangalii mtume madamu hakufanya. Iko nasi ya Qur'ani, iko nasi ya hadithi, iko ijma'i ya wanazuoni, kuna kiasi chochote. Tupe kuna kiasi gani ambacho kwamba kuna ijma'i gani ya wanazuoni wamesema haifai watu kuwafikiana kufunga siku maalumu. Wakhtalafu fi masalikin ukhra liithbati alhukm alshar'i, wakakhtalifiana. Ha, masala haya wameafikiana. Ama masala mengine kuna ikhtilafu. Masala ya kaulu sahabi, sahaba akinena neno, je huwa ni khalas ni muttafaqun alayhi, ni hujja? Saddu dharia, je ni hujja kama hiyo kusema kwamba mimbabi saddi dharia, sije watu wakatukua tena ndio kawaida, wakipatikana na matatizo tufungeni, wawate wafunge, kwani kufunga ni jambo baya? Kadhalika amalu ahli almadina, je ni hujja? Watu wa Madina walikuwa wakifanya ni hujja? Wamekhtalifiana wanazuoni. Kadhalika alhadithu almursal, hadithi ambayo kwamba ni mursal ni hujja. Kadhalika alistihsan, je huwa ni hujja? Kadhalika alhadithu dhaif. Hapa ndipo mahala waliokuwa wamekhtalifiana wanazuoni. Wa ghairu dhalika min almasalik allati i'tabaraha alulama, na mengineyo yasiokuwa hayo katika masala ambayo wanazuoni wameyazingatia. Sasa tukiangalia wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dua rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd, au mil'u samawati wa mil'u al-ardi wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'd. Kwa ujuaji wako wa kutumia nahau, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulinena neno kama hili, ili hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, ni mtu alilizidisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizia ni nani aliokuwa akisema neno fulani? Sahaba akasema ni mimi. Huyu amezua wakati wa Mtume ndani ya swala, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumkanushia, kwa sababu likipimwa katika sharia halina tatizo. Leo utakuja watu tukusanyikeni jamani kwa ajili ya kusoma dua, useme Mtume hakufanya wala maswahaba hakufanya na walipatikana matatizo. Je, kukusanyika kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu haingii tadharau? Kadhalika kuna fatwa hapa, hukumu naitafuta ya suila, hii ndio suila Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, ma hukmu siyamu aljamai walittifaqu ala aliftar sawaan kana fi Ramadan au alithnain au alkhamis. Sawa, kufunga kwa pamoja na kufuturu kwa pamoja, sawa iwe ni Ramadhani au ni Jumatatu au ni Alhamisi. Faajaba la, ahamu shay alittifaq ala siyam, muhimu ni kule kuwafikiana tu katika kufunga. Nahnu nara, sikiza, Sikiza ibara yake, nahnu nara. Haelezei kwamba fi sharia, nahnu nara, sisi twaona, msimamo wake ni msimamo wake. Anna hadha mabda, kwamba haya ndiyo chanzo, lam yakun alayhi sahaba, hawakuwa masahaba. Ye ni maoni yake. Umesikia, hakusema kwamba Mtume amesema, masahaba amesema, msifanye kwamba sisi hatukufanya. Nahnu nara. Angalia uzuri alivyoelezea, nahnu nara, sisi twaona, na ni yeye amewatia na wenzake. Anna hadha mabda lam yakun alayhi sahaba annahum yatawaaduna, kwamba masahaba hawakuagana an yasumu al-ithnain wal khamis wa ma ashbaha dhalika. Wa yakhsha wa yukhsha, anavyosema Ibn Uthaymeen, Sheikh Ibn Uthaymeen, na huogopewa an tatatawara almas'ala hatta yartaqi ila ma huwa ashad, kwamba mambo ya pande, masala ya pande yu zaidi mpaka yafike katika sehemu itakayokuwa mbaya zaidi. Thumma nushabbihu ahlu tasawuf, kisha tufanane na watu wa tasawuf alladhina yattafiquna ala dhikri muayyan. Tusije tukafanana na watu wa tasawuf kwa jambo gani? Kwamba wao huwafikiana, jamanini, tueteni ya Latif 120. Hebu jamanini, kufanana na watu waletao dhikri ni makosa. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum, usiondoshe jito lako na wao, baki nao hao wamtajao Mwenyezi Mungu, hao watu wa tasawufu weketi nao. Sasa yeye asema mimi naogopa wasije watu wakaaga na kufunga wasiakawa kama watu wa tasawufu. Sasa watu wa tasawufu ila yao kubwa ni ipi? Ni kwamba huagana, tuleteni dhikri muayyan. Ni hayo kugawanywa, watu waseme waite hasbunallah wa ni'mal wakil, mara waambie watu eteni hasbunallah mara mia, mara mia, eteni hasbunallah mara 70, eteni hasbunallah mara 700. Mtu hucha kufanana na watu kama hao. Kisha akasema falidhalika, kwa ajili ya hilo, yuqalu lishabab, tutawaambia hawa mabarobaro, man sama ghadan, atakayefunga kesho. Tusiwaambie fungeni, tuambie tu atakayekufunga kesho, fayasukunu iftaru inda fulani mathalan, basi kufuturu kutakuwa kwa fulani. Lakini tusiwaambie fungani kesho, tuambie tu atakayefunga. Manake kosa ni kuambia watu fungeni, lakini atakayekufunga basi kufuturu iwe ni kwa mtu fulani. Lakini litifaq ala sawmi muayyan hadha laysa min hadi sahaba, ama kuagana kufunga siku fulani, hii si katika miongozo ya masahaba. Thumma kaunu linsani yuawidu nafsahu annahu la yasumu illa idha sama ma'ahu ghayruhu hadha yuaddu mushkila. Asema mtu akiwa yeye hatofunga mpaka fulani afunge, hii huzingatiwa ni mushkil. Sasa ikiwa mimi napata motisha, mimi napata himma nyumbani kukifungiwa na mimi hupata kufunga. Sasa watu wa nyumbani wasifunge kwa ajili fulani, atapata himma kufunga kwa ajili yetu sisi, si ni bora na yeye apate nishati ya kufanya ibada? Kisha akanena hadha yuaddu mushkila fa kaunu linsani yasumu min tawi nafsihi sawaan kana maahu ghairuhu au la, hadha huwa alladhi alayhi salam. Itakiwao mtu afunge kwa kupenda mwenyewe. Jamanini, kuna mtu kesho atalazimishwa? Ni kuhimizwa tu, aona afana yeye kushiriki, amuombe Mola wake kwa kupitia ibada yake ya saumu. Sasa hii fatwa wewe ukisoma utaona kuna muongozo. Makosa ati kosa ni kuambiana fungeni, lakini tukiambiana atakaye kufunga kufuturu ni kwetu, maswahaba walifanya hilo? Maswahaba hawakufanya kumwambia watu fungeni, lakini yeye amenena hili la kuambia watu fungeni haifai, lakini kuambia atakayefunga kufuturu kwetu, maswahaba waliliambiana hilo, atakaye kufunga kufuturu kwetu. Sasa utaona mvipi hili halifai, mvipi hili lafaa. Kwa hiyo tuweni makini, tuweni makini, tusiharamishiwe haramishiwe tu.
Wallahi mimi nasikitika ukamsikia mtu huharamisha dua, huharamisha kwa nia kuhusisha. Kuhusisha kulokuwa haramu ni kuhusisha ukasema haifai kueta hasbunallah ila baada ya swala. Hii tutakwambia tupe dalili. Lakini sisi wenyewe tunataka kila baada ya swala tulete ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Sawa? Sisi kila baada ya swala tunataka hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbuna. Sawa? Kila baada ya swala tunataka kuleta laisa laha min dunillahi kashifa. Sawa? Ama kusema haifai kusema laisa laha min dunillahi kashifa ila baada ya swala, hii itaka dalili. Kwa hiyo tusibabaishwe kwamba fulani ana jina fulani ni fulani tena amesema ni profesa ni nani, tuangalieni zile huja. Kwa hiyo mimi nahimiza kila yule ambaye kwamba atakuwa na afya mzima, kesho tufungeni, asa Mwenyezi Mungu atusikitikie kwa hili janga. Tutawassal kwa hii saumu, hii amali njema ya saumu ya Rabbi. Na sisi twayua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba mwenye kufunga ana dua wakati wa kufungua mwadhini. Wakati pale tunataka kufungua mwadhini, tumuinulie mikono, ya Rabbi tuondoshee hili janga, hasa ya Rabbi Mungu atatusikitikia. Kwa hiyo mimi nahimiza globally fasting kesho kwa hima. Asotaka kufunga mwateni mwenyewe, lakini mtu asije kuwakataza. Hakuna mwenye dalili yoyote ya kuweza kukataza, hakuna. Na kama uko anialike, huu si wakati watu kuketi kujadiliana, lakini atowe zile huja za kisharia kuonesha kwamba siku ya kesho haifai kufungiwa. Adamu naqli laysa dalilan ala adami alhuduth, kwa kuwa hakuna hadithi si dalili kuwa halikupatikana hili jambo. Kwa hiyo tuweni makini kuzisoma hizi dalili, kupima, kufanya istimbati, kutoa huja kwa uangalifu. Usiangalie mtume hakufanya. Si huja kuwa mtume hakufanya, halifai kufanywa. Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atufikishe inshallah hiyo siku ya kesho, na kila atakayekuweza tufungeni na tutoweni na sadaka. Mawili haya, kufunga na kutoa sadaka, hasa inshallah Mwenyezi Mungu atatusikitikia, atuhifadhi na hili janga na tutie nia. Mwenyezi Mungu aliondoshe balaa hili kwa ulimwengu mzima, kwa ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu atuondoshee janga kama hili. Ahsantum wa jazakumullahu alfu khair. Niwaombe kila mmoja anayeweza wa kushare katika klipu kama hini asione ubakhili, ili watu wapate kuielewa. Shukran.